I never seen like you, girl umeniweza, kwingine sitamani, unshateleza. Girl on top, I see only you, for real umeniweza me. Geto nipige maubanifu, nile chipsi chombeza. 'Cause I know me, I know when you want that thing. Make you feel the jam with my sweet melodies. When you sit on the top and wine slowly. Break off your back so I can dive too deep. 'Cause I know me, I know when you want that thing. Make you feel the jam with my sweet melodies. When you sit on the top and wine slowly. Woo! Break off your back so I can dive too deep. Spiritual love. Mbele sioni sisikii. I don't know what you're doing to me with your spiritual love. One day I go run crazy, 'cause I don't know what you're doing to me. Spiritual love. Mbele sioni sisikii. I don't know what you're doing to me with your spiritual love. One day I go run crazy, 'cause I don't know what you're doing to me, yeah.
Ya bana, inakuaje? Mimi naitwa Vido Vidox reporter ENT, kama kawaida kwenye kuzisaka mbili tatu za kiburudani hapa Bongo. Nikapita zangu katika studio za MJ Records ambapo nikakutana na watu wengi wanafanya fanya vitu vyao. Unajua tena studio kuna wasanii wakongwe, ambao wapya na wengineo. Sasa kutana na hichi kipaji bwana, nikasikilizishwa vitu vile vitatu hapa. Nikasema nahitaji platform ambayo kupitia kwetu kama kawaida tunatoa mashavu na nyinyi pia mnakuwa mnaweza kusapoti vitu ambavyo vipo huku mtaani kuhusiana na kwenye game ya Bongo Flava. Huyu mwana bana tayari ana vitu vyake ameshavitoa. Ukifuatilia kwenye YouTube, kwenye Instagram tayari utakuwa unakutana na kazi zake mbili tatu. Wataka kujua ni nani, majina yake, karibu kumfahamu kupitia Ayo TV na Vidox. Bana ni aje?
Yeah, mambo ni fresh, my brother.
Kama kawa.
Mshukuru Mungu, bro.
Unaenda kwa jina gani kwa asiyekufahamu?
Yeah, so I go by the name Drimo Papi, aka Papito. Ladies call me Papi, aka the Bongo Pop Star.
Yo Papi Papito nishawahi kumsikia akiongea Medi PhD kama sijakosea.
Yeah, kwa upande wake, yeah. Sijui yeye kwa nini ameitwa anajiita hivyo Papito au nini, but like mimi nina maana yangu kujiita Papi. Au kwanza siwezi sema mimi ndo najiita Papi, no.
Maana gani?
Papi nilipewa na watoto. Watoto wazuri, they call me Papi.
Okay, ikiwa inamaanisha nini?
Papi kama nikitrace, I think ni Kispanyola hicho kinamaanisha daddy. Yeah, so like kwenye muunganiko wa jina langu hapo, Drimo Papi. Drimo nilipewa na teacher wangu na Drimo inamaanisha beginning of something. Kwamba like ilikuwa ni mwanzo wa safari yangu ya kimuziki, kwa sababu pale shuleni kwetu sisi kulikuwa kuna studio fulani ambao ndo pale sasa nilianza kuanza kujifunza kutengeneza melodies na kutunga nyimbo. So like hapo ndipo teacher wangu aliponipa hilo jina, kwa sababu yeye ndo alikuwa ana record pale, yeye ndo alikuwa the producer, akaweza kunipa hilo jina la Drimo, like beginning of this music journey ambayo naianza. Then like sasa, kwa sababu unajua pale shuleni kwetu ilikuwa ni unyama sana, kulikuwa kuna chat and everything, so like wanafunzi walikuwa wana record ngoma and zilikuwa zina get played muda wa sembo nini, muda wa sports. So like nilipofika pale nilikutana na watu ambao walikuwa wanakimbiza pale shule by that time. So ile mimi ilinipush zaidi na mimi nikajaribu na nikatamani na nikaweza, nikajifunza, nika take my time studio, nika record ngoma hadi ngoma zangu zikawa zinaplayiwa shule na mimi nikawa the top artist wa shule. So ikawa Drimo. Then baada ya kuanza kuachia ngoma sasa watoto wa kike wakawa wananipenda sana. So they were like Papi, Papi, Papi. Hapo ndo ikatokea Drimo Papi.
Alright.
Yeah.
Lakini majina halisi ni yapi na yapi?
Majina yangu halisi kabisa ni Morris James, MJ. Yeah.
J. Hiyo shule unizungumzia ni shule gani?
Shule moja iko Arusha inaitwa Edmund Rice.
Ndio ulikuwa unasoma hapo.
Yeah.
Ulimaliza level, uliishia level gani au ulimaliza mpaka level gani?
Kwa hapo shule, hiyo kipindi hiyo ilikuwa ni high school from 5 na 6 hapo. Yeah.
After hapo ukaendelea na masomo?
Nikaendelea na chuo. Nimemaliza mwaka jana IFM pale. Yeah, mshukuru Mungu tuko mtaani right now tuna push.
Okay. Kwa nini hujataka kufanya vitu vya shule, yani kama kuajiriwa na vitu vingine, kama kuja kufanya music?
Yeah. Siamini kwenye kuajiriwa bro, mimi naona kama ni kupotoshwa kwa akili, although I'm a businessman, kuachana na muziki, mimi ni mfanyabiashara na push kampuni yetu nyumbani, so yeah, nafanya biashara na muziki at the same time.
Au akishua eh?
Nilisahau hilo, maniga wananiita wakishua.
Nyumbani mpaka unazungumzia kwamba unafanya biashara na nini, nyumbani umetoka kwenye familia ya mkate, sausage au mayai mengi na nini?
Hapana. Hapana, siwezi sema kwamba ni hivyo, hapana.
Baraka za Mungu tu, kidogo tulichonacho tunajaribu kukikuza ili kiwe kikubwa zaidi, yeah.
Biashara gani ya familia ambayo unaiendesha?
Okay, sisi tuna kampuni pale ambayo ina deal na kukodisha magari pia na printing services na mambo ya general supply. So kuna clients tofauti tofauti ambao huwa tunawahudumia katika hilo. Yeah.
Wewe una play pale kama nani sasa?
Pale na play kama general manager.
Okay.
Yes.
Baba anasema wakishua.
Sio wakishua bro, tunapambana but wananiita wakishua.
Baba anasemaje kwenye hilo?
Ah, I say babangu mimi aisha pass away.
Okay, pole.
Yeah. At the moment tuko mimi na my brother na mdogo wangu tuna push pale. Yeah, so we pushing.
Family kwenye music, are they supporting you?
Yeah, wana support I say. Namshukuru Mungu sana. Mshukuru Mungu sana wana support japokuwa kuna bibi yangu mimi bana, da, ni kipengele kidogo kwa sababu ni mlokole sana. So hajawahi kulisupport hili jambo. Hata sasa hivi yani anajua like nimeshaacha, lakini mimi siwezi kuacha. This is my passion. Yeye anatamani mimi niache hiki kitu but siwezi.
Okay.
Na sijui nitamwambiaje sababu unajua sometime wazazi au hata kama wewe ukija kuwa mzazi unakuwa una expectations fulani kwa mtoto wako, lakini yeye mtoto wako na yeye anakuwa na plan zake. So like ukiwa na expectation kubwa sana kwamba unataka awe hivi, yeye mwenyewe anataka awe hivi. So hilo ni hicho ni kipengele pia bro. So yeah, wewe cha kufanya ni kuhakikisha tu mtoto yuko kwenye right lane, njia sahihi, na kumuongoza na kumsupport katika kile anachokifanya.
Mziki unaofanya ni mziki wa namna gani? Rapping ambao ndo unajumuisha hip hop na nini, ama kuimba ama vipi?
Yeah, okay. So mimi kama mimi naweza sema namshukuru Mungu, sio kwamba naweza sema eti najua sana au nini, hapana. Wapo watu ambao wanajua sana huko out in the streets, but nili take muda wangu studio, a lot of time kutafuta sound mpya, sababu sasa hivi kwa research yangu sijui huko mtaani wanasema sound zinafanana sana, like ukimsikiliza huyu unamuona anafanana na huyu. So like mimi hapa nilichotamani ni kuleta utofauti katika sound yetu. Sound yetu sasa hivi imepata recognition, tunatambulika sehemu tofauti tofauti za dunia. So nikaweza kutafuta namna ya kufuse au ya kuchanganya mziki wetu wa Bongo Flava. Nikisema mziki wa Bongo Flava, Bongo Flava ni pana. Kuna miziki tofauti tofauti ambayo inatokea hapa Tanzania, na kufuse na mziki wa pop. Mziki wa pop ni mziki ambao umefanya vizuri sana duniani, na huo ndo aina ya mziki ambao unaimba, ni mziki wa kuimba na ni new genre ambao imeweza kuchanganya mziki wa Bongo Flava na mziki wa pop. I think and I believe huu mziki utaweza kufanya vizuri na utaweza kuleta changes kwenye game yetu ya Bongo Flava. Yeah.
Safi. So far una kazi ngapi ambazo tayari ushaziachia na ni ipi na ipi na ziko wapi?
Okay, so mpaka sasa hivi kazi 9-10 hivi ziko out tayari, cause nimeanza safari yangu kuachia music officially mwaka jana mwezi wa 6. Nilianza na track yangu ya kwanza Sorry, nikaachia ya pili Nilewe, then mwezi wa 10 hapo kwenye my birthday nikaachia EP kama ya nyimbo 4 hivi. Then mwaka huu mwezi wa pili nikaachia kama double release. Then right now nimeachia my new track inaitwa Spiritual Love. Inafanya vizuri huko mtandaoni kama siku ya 5 right now. So yeah, nashukuru sana mashabiki zangu wameweza kuipokea vizuri, na wale ambao hawajasikia pia iko available kwenye digital platform zote, naombeni support hivyo waende wakacheki, and I know they like it.
Ukiwa unaendesha kampuni ya familia, watoto wanakupenda vipi? Huoni ama kuna namna ya kufilisi kampuni hivi? Maana watoto wanakuwaga wengi afu kila mtu ana mahitaji yake yani.
Watoto wananipenda sawa kweli, lakini siwezi sema kwamba eti ndo naruka nao wote. No, kuna boundaries na yeah, I'm single at the moment, lakini you know what we're doing.
You're single.
I'm single.
Okay, for the reason ama ni basi imetokea tu?
There is a reason. For now actually niko focus zaidi. Unajua mapenzi yanahitaji muda na commitment na focus pia, like kwa mpenzi wako. So for now mimi akili yangu nyingi, akili yangu yote ipo kwenye my music career, like to get somewhere. Then nikishamaliza hili ninalolifikiria sasa hivi, sasa I think you'll know. Dunia itajua tu ni Drimo Papi akiwa kwenye mahusiano, yeah.
Okay. What the target kwako na muziki wako?
So like mimi my target jamani ni kufika mbali. Nataka nitoboe zile engo ambazo our brothers waliweza kufika, but like natamani kufika mbali zaidi. I appreciate Movement zote mabrother wameweza kupambana sana hadi kufikisha mziki wetu kuwa recognized. Yani sio jambo dogo, yani wamefanya kazi kubwa sana. But sisi kama the new generation, the new school pia tunayo kazi kubwa kupokea kijiti kuendeleza, kwa sababu tusema tumefika, like this is the beginning. So lazima iwekwe nguvu kubwa zaidi na zaidi ili tuweze kufika mbali zaidi na zaidi. Na hata sisi tutakapo maybe hata kama tutawa tumefika kule, kuna ambao watatupokea na sisi vijiti, wataweza na wenyewe kufikisha mziki mbali zaidi na zaidi. Yeah.
Kipi ambacho unakitamani ukifanya kwenye Bongo Flava unaona hakijafanywa kabisa?
Cha kwanza, sound. Nataka modern sound. Hata ukisikiliza nyimbo zangu pia nimeweza kuinvest muda wangu mwingi na energy na akili kutafuta sound ambayo ni unique na inaweza ikasikilizwa kwa pande tofauti tofauti za dunia. Na pia kitu ambacho natamani sana kukibadilisha kwenye bongo, kwenye game ya bongo, ni how we do our shows, our performances. Like we need to improve on how the stage music, the live music, how we perform. We need that real music ili kuweza kuongeza thamani hata ya msanii yeye anapolipwa. Yeah.
Okay. Na kuhusu kuleta au kuipeperusha, kwa sababu tunaona wengi wanajaribu, wamejaribu kufanya mziki uende mbali zaidi. Wewe pia hiyo umeiangalia kwenye engo yote?
Yeah, actually hilo ndo lengo. Unajua, I believe one thing. Tukiwa kama jeshi, army siku zote wakiwa wengi wanaenda kama troop. Hapo kuna advantage kubwa sana ya kushinda vita. Lakini ukisema eti uende mwenyewe, no. Sio kwamba mimi nitaweza kupeperusha bendera mwenyewe, no. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri, our brothers na hata new generation ambao wanafanya vizuri sana kwenye game. So like tukiwa pamoja mimi na wao, because I believe I'm good bro, sijisifii, but namshukuru Mungu nimeweza kujaliwa hichi kidogo nilicho nacho na watu wameweza kunipokea vizuri na yeah, I thank God for that. So katika kuipeperusha bendera ya Tanzania, mimi na mimi nimeshika bendera na nataka na pia wengine tupendane, tushikane, we go as a team. Yeah.
Nice. Bana, sema na watu wako, waambie unapopatikana, namna ya kukusupport pamoja na vingine.
So napatikana kwenye social medias zote, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, everywhere kwa jina la Drimo Papi. Ukiandika tu DRIMOPAPI unanipata pale. Also kwenye digital platforms, YouTube, Boomplay, Spotify, Apple Music, Audiomack, everywhere. Ukiandika tu DRIMOPAPI unaweza kunipata pale. Yeah.